Baba we, nataka nikuulize swali. Hivi unapata wapi raha ya kufyonza mate ya mwanamke asiyeswali? Kheri gani unazipata kufyonza mate ya mwanaume anayekula nguruwe? Baby, unajua we ni mswiti. Nguruwe hizo. Swala, swala, swala. Waamuru ahlaka bisalat wastabiru alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah anawaambia kila msimamizi, we baba we, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali na wewe uwe mwenye kudumu katika hilo. Hivi mnajua tariku salati mal'un fi taurat wal injil wal zaburi wal furqan? Yeyote asiyeswali hulaaniwa na vitabu vinne vya Allah, Qur'ani na mlaani, Taurati na mlaani, Injili na mlaani, hadi Zaburi na mlaani. Na kama huswali baraka inaondoka. Kama upo kwenye ndoa na huswali, ndoa yako haitokuwa na amani. Ndio unakuta wanandoa wanalala na mwanandoa mwanamke analala na baibui, kalala na dera, tena dera hilo kalisokotea kati ya miguu, kalikunja hapa kati ya miguu. Cha ajabu kageuza hadi mgongo, kampa mume wake mgongo, uso kaelekeza ukutani. Hakuna amani, hakuna mahaba, hakuna sakina, kwa sababu nyumba nzima matariku swalati wamejaa. Watoto matariku swalati, baba tariku swala, wa mke tariku swala, mgeni anayekuja ndo bonge la tariku swala. Wamejazana nyumba moja. We baba we, nataka nikuulize swali. Hivi unapata wapi raha ya kufyonza mate ya mwanamke asiyeswali? Unapata wapi raha ya kuishi na mwanamke tariku swalati ndani ya chumba kimoja? Ndio unakuta binti wa Kiislamu anaishi na Mkristo. Kheri gani unazipata kufyonza mate ya mwanaume anayekula nguruwe? Baby, unajua we ni mswiti. Nguruwe hizo. Mswiti. Mate ya nguruwe ndio unaita switi. La ilaha Muhammadun. Muogopeni Allah, tuseme astaghfirullah. Tuseme tena astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Tuswali, tuache maasi. Hakuna ndoa baina ya kafiri na Muislamu. Nyie mlojimilikisha. Na hakuna makubaliano ya kuishi baina ya mwanamke na mwanamume bila ya ndoa. Yuko mwana